Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa hii ndoto ambayo ninaenda kukuletea majira haya, utakapoiona katika usingizi wako, jua kabisa Mungu anakuonyesha kwamba kuna shambulizi la adui katika kazi yako, katika ajira ambayo umeajiriwa. Manake Yesu anakuonyesha wazi kwamba adui ameandaa shambulizi na hilo shambulizi litaenda kupiga uchumi wako. Na ndoto yenyewe ni pale ambapo ukaletewa ndoto ukaona kwamba umelala halafu ukaota ndoto ukaona umeenda ofisini, ofisini pale ulipoajiriwa ukakuta milango yako imefungwa au ule mlango wa ofisi umefungwa kabisa na funguo unajitahidi kufungua ikawa imeshindikana, na ni kwa njia ya ndoto. Sasa ukiletewa ndoto ya namna hiyo, maanake unaonyeshwa kwamba kuna shambulizi la kupoteza kibali katika hiyo kazi ambayo unaifanya, na si kibali tu, itapelekea kufukuzwa, itapelekea kufukuzwa au kutolewa katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Tangu hapo utakuta mtu alipoota ndoto ya namna hiyo akajikuta hana tena kibali kwa bosi wake, akajikuta hana kibali tena kwa wafanyakazi wenzake, akajikuta hana kibali, hawamtaki tena. Sasa ishara ya namna hiyo, ukiletewa ndoto ukiona milango yako imefungwa, na kuna mwingine hajaajiriwa lakini amejiajiri, anafanya biashara zake, alafu akaletewa ndoto ya namna hiyo, akaona anaenda dukani kwake, kwenye fremu yake akakuta anafungua mlango akakuta mlango umefungwa. Sasa ishara ya namna hiyo pia unaambiwa wazi kwamba siku za usoni biashara zako zitaenda kuporomoka. Biashara zako zitaenda kupoteza kibali, utajikuta unaporomoka, unaporomoka, itapelekea mpaka biashara hiyo kufa ambayo unaifanya. Kwa hiyo ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama sana katika maombi. Simama sana katika maombi, kataa roho ya uharibifu, kataa roho ya kurudi nyuma, kataa roho ya kuondolewa kibali au roho ya kuharibiwa kibali katika maisha yako pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri. Jambo la kuzingatia, dharau kila kitu lakini usidharau ndoto. Dharau jambo lolote lakini usidharau ndoto. Ndoto inakupa taarifa ya maisha yako, ndoto inakupa taarifa ya kesho yako. Ni muhimu sana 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 ukasimama katika maombi ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri, unahitaji msaada wa kiroho. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Usiache kufollow account hii, kulike na kusubscribe. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Tukuzwe sana. Sasa hii ndoto ambayo ninaenda kukuletea majira haya, utakapoiona katika usingizi wako, jua kabisa Mungu anakuonyesha kwamba kuna shambulizi la adui katika kazi yako, katika ajira ambayo umeajiriwa. Manake Yesu anakuonyesha wazi kwamba adui ameandaa shambulizi na hilo shambulizi litaenda kupiga uchumi wako. Na ndoto yenyewe ni pale ambapo ukaletewa ndoto ukaona kwamba umelala halafu ukaota ndoto ukaona umeenda ofisini, ofisini pale ulipoajiriwa ukakuta milango yako imefungwa au ule mlango wa ofisi umefungwa kabisa na funguo unajitahidi kufungua ikawa imeshindikana, na ni kwa njia ya ndoto. Sasa ukiletewa ndoto ya namna hiyo, maanake unaonyeshwa kwamba kuna shambulizi la kupoteza kibali katika hiyo kazi ambayo unaifanya, na si kibali tu, itapelekea kufukuzwa, itapelekea kufukuzwa au kutolewa katika hiyo kazi ambayo unaifanya. Tangu hapo utakuta mtu alipoota ndoto ya namna hiyo akajikuta hana tena kibali kwa bosi wake, akajikuta hana kibali tena kwa wafanyakazi wenzake, akajikuta hana kibali, hawamtaki tena. Sasa ishara ya namna hiyo, ukiletewa ndoto ukiona milango yako imefungwa, na kuna mwingine hajaajiriwa lakini amejiajiri, anafanya biashara zake, alafu akaletewa ndoto ya namna hiyo, akaona anaenda dukani kwake, kwenye fremu yake akakuta anafungua mlango akakuta mlango umefungwa. Sasa ishara ya namna hiyo pia unaambiwa wazi kwamba siku za usoni biashara zako zitaenda kuporomoka. Biashara zako zitaenda kupoteza kibali, utajikuta unaporomoka, unaporomoka, itapelekea mpaka biashara hiyo kufa ambayo unaifanya. Kwa hiyo ukiletewa ndoto ya namna hiyo, simama sana katika maombi. Simama sana katika maombi, kataa roho ya uharibifu, kataa roho ya kurudi nyuma, kataa roho ya kuondolewa kibali au roho ya kuharibiwa kibali katika maisha yako pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kwa sababu inakuwa haijabeba maana nzuri. Jambo la kuzingatia, dharau kila kitu lakini usidharau ndoto. Dharau jambo lolote lakini usidharau ndoto. Ndoto inakupa taarifa ya maisha yako, ndoto inakupa taarifa ya kesho yako. Ni muhimu sana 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 ukasimama katika maombi ili Mungu aweze kukusaidia. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo haina maana nzuri, unahitaji msaada wa kiroho. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Usiache kufollow account hii, kulike na kusubscribe. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.